Hali ya utulivu imeweza kurejea katika eneo hili la Njoro Likia, ambapo hapo jana kulikuwa na hali ya taharuki, ambapo wenyeji wa eneo hili waliweza kuwa na ile hali ya mshike mshike, wote wakiwa na ile tulivu haukuwa niseme hivyo, na hii ilikuwa tu baada ya jamii nyingine wa kulingana na baadhi ya wanasiasa katika eneo hilo wakisema kwamba ni hali ya ni makabiliano ya kijamii, jambo ambalo vyombo vya usalama liliweza kusitisha na kusema kwamba sio hivyo, wakachukulia kwamba ulikuwa tu wizi ule wa kawaida wa wizi wa ng'ombe kutoka kwa jamii, kutoka mwizi kwa kawaida. Na niseme kwamba hapo jana mtu mmoja aliuliwa na ng'ombe, kondoo zaidi ya 10 wakaibiwa, na kufikia jana walikuwa wameweza kupata kondoo wawili, na wale waliokuwa wamezalia tumeweza kuzungumza tu leo asubuhi na mkuu wa niseme kamishna wa jimbo hili Joshua Nkanatha akisema kwamba wana zile dalili za kuweza kupata wale kondoo waliozalia, na akisema kwamba kufikia sasa hivi wameweza kufuata nyayo zile, wakaweza kujua ni wapi waliingia kondoo hao pamoja na wale waliokuwa wamejihami na kuweza kuiba. Na tuseme pia wamesema kwamba kuna ile hali ya utulivu ndio, lakini bado ukaa vyombo vya usalama wana yote ya kufanya kuhakikisha kuwa utulivu umeweza kurejea. Na baadhi tu ya mambo ambayo wanasema kwamba wanafanya ni kuhakikisha kwamba wamepatiana uhamisho maafisa wote wa kituo cha leo kile kituo cha kupambana na wizi wa mifugo katika eneo hilo la Likia, ambapo ni hatua chache tu kutoka kuliko kuwa na wizi, na licha hayo hawakuweza kuamkia kwenda kuangalia mawewe yaliyokuwa hapo, hilo ikafanya wakati wakapewa uhamisho. Na pia OCS anayesimamia kituo cha Likia pia ameweza kupewa uhamisho kulingana tu, hii ni baada ya wenyeji kuweza kulalamikia hali ya kusembea kwa maafisa hawa wa usalama katika eneo hilo. Na pia tumeweza kuzungumza na Joshua Nkanatha ambaye ni kamishna jimbo hili akisema kwamba majira ya saa 6 hivi wataweza kuzungumza na wanahabari katika jimbo hili kutuambia tu ni yapi yanayojiri huko, lakini ukweli ni kwamba hali ya utulivu ipo. Usiku wa kuamkia leo wenyeji wa huko wameweza kulala pasipokuwa na shaka yoyote. Na wale niseme jana, hapo jana tuliona viongozi wa huko hivyo wawili, mbunge wa sasa anayehudumu sasa hivi kwa jina Charles Gadhambi pamoja na mbunge aliyeondoka mamlakani mwaka niseme kwamba kipindi kilichoisha Joseph Kiuna, wakiweza kuandikisha taarifa kuhusiana na machafuko haya yaliyokuwa katika siku mmoja, wakiandikisha katika kituo cha polisi cha Njoro baada tu ya wao kutupiana cheche za maneno mbele ya umati au wale waliowachagua kwa kuweza tu kwa kutofautiana ni nani anayebeba jukumu la hasara hiyo yote. Na tutabaki tukitulia pale pale kuhakikisha kwamba lolote hakuna linalotupita kuhusiana na mambo haya yanayoendelea. Kutoka jimbo la Nakuru, kwako studio langu jina Evans Asiba.